Sky TV.
Ikikutangazia kutoka studio namba 1 hapa jijini Dodoma. Karibu katika taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo. Msomaji ni Mindi Joseph na kwanza ni muhtasari wake. Waangalizi wa kimataifa wa uchaguzi wazidi kuwasili Zanzibar, wafanye mazungumzo na Dr. Mwinyi. Na kimataifa pia, bunge la Djibouti laondoa rasmi kikomo cha umri wa urais. Na katika michezo, Twiga Stars wawasili nchini Ethiopia kwa michezo ya kufuzu AFCON. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea dakika 60 za habari. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea kukutana na waangalizi wa uchaguzi kutoka jumuiya mbalimbali za kimataifa wanaofika nchini kwa ajili ya kukagua utaratibu mzima wa uchaguzi utakaofanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Mapema leo amekutana na waangalizi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ikiongozwa na Spika mstaafu wa Bunge la Malawi Mheshimiwa Richard Msowoya.
Regarding the election process in Zanzibar, I think we are now prepared. You had a meeting with ZEC, you must have heard from them. They are 100% ready for the election on the 28th and 29th. And on the security aspect, we are very safe indeed. The country is calm with just 3 days to go, but everything is under control, and I think we'll have a very good election and safe election. Participation in the election is very good indeed. We have 11 political parties participating, particularly in the presidential election. We have 11 candidates, and we have done our campaigning so far. We are concluding ours today, and tomorrow will be the last day of campaigning, because after that it's the 2 days election.
Thank you for the welcome.
Yeah.
Also the cordial relationship that exists between the United Republic of Tanzania and all the other member states of SADC.
Timu nyingine ya waangalizi wa uchaguzi itakutana na Rais Dr. Hussein Mwinyi ni ya waangalizi kutoka nchi za ukanda wa maziwa makuu ikiongozwa na Rais mstaafu wa Burundi. Timu nne za waangalizi wa uchaguzi kutoka jumuiya ya kimataifa zimewasili Zanzibar hadi sasa, tayari kwa ufuatiliaji wa tathmini mwenendo wa uchaguzi mkuu wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango leo tarehe 26 Oktoba 2025 amempokea aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kati Bwana Jackson Jingu aliyehamia Chama cha Mapinduzi CCM wakati wa kikao cha kamati ya siasa ya mkoa wa Singida. Kikao hicho kimefanyika makao makuu ya CCM mkoa wa Singida na kuhudhuriwa na katibu mkuu mstaafu wa CCM ambaye pia ni mratibu wa kampeni za CCM kanda ya Kati Dr. Bashiru Ally Kakurwa. Akizungumza mara baada ya kujiunga na CCM, ndugu Jackson Jingu amewaasa wananchi kutoshiriki katika uvunjifu wa amani wala maandamano kwa kuwa wanaotoa wito wa maandamano hawatashiriki na wengine hawatakuwepo nchini.
Na haya maneno ya kuwa kila mmoja anasema na kila mmoja anaongea, huu mpango wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wa vyama vingine ambavyo wamekuwa wakitoa matamko badala ya kuzungumza mambo ambayo yanaweza yakajenga hoja katika nchi kwa ajili ya kuenda kuwapelekea wananchi madhumunio ambayo wanataka utawala bora na utawala unaoheshimu sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Badala yake na matokeo yake imekuwa ni katika hali ya kutoa matamshi yenye kuleta harassment katika nchi na kuvunja amani kwa ujumla. Kuna chokochoko ya watu wanasema, nilikuwa naongea na mkuu wa wilaya Ikungi ananiuliza, nikamwambia wale waliokuwa wasumbufu wameshatoka Chadema. Wale waliokuwa wasumbufu. Mimi mwenyewe nilikuwa mwenyekiti wa mkoa kabla sija mwenyekiti wa kanda. Lakini baada ya tarehe 20 ya mwaka 2020 mlisikia matamko yaliyotolewa na viongozi wakuu wa juu. Baada ya kutoa matamko hayo tukayachukulia hatua, lakini matokeo yake tukakamatwa na kupelekwa magereza, tukakaa magereza tukiwa kama wahujumu uchumi. Baada ya kutamka kwamba tunakwenda kuandamana, hao waliokuwa wanatoa hayo matamko na kuyataja na kuyahimiza wao, sisi tukiwa tuko magereza tunajua labda maandamano kesho yatakuwepo, hamna. Kesho kutwa yatakuwepo, hakuna. Mwisho wa siku tukasikia mwingine yuko Canada, mwingine yuko Belgiji, sisi tukaendelea kuteseka. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nikupe hili kwamba hivi Watanzania hawako tayari kufanya hayo ambayo watu wamekuwa na hofu. Na hakuna hofu, hakuna hofu kabisa wala mashaka. Hakuna mtu atakayesubutu kuandamana wala hakuna mtu wa kufanya fujo. Wale wa kufanya fujo ndio walikuwa akina mie, nilikuwa nikiagizwa na CCM oye!
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Zaidi ya wananchi 141,217 wenye sifa za kupiga kura katika jimbo la Vwawa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wanatarajiwa kushiriki katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29, 2025. John Kiango kutoka mkoani Songwe ametuandalia ripoti hii.
Hayo yamesemwa na mgombea ubunge wa jimbo la Vwawa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Japhet Hasunga wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika katika kijiji cha Namwangwa, kata ya Hezya.
Mkutano wa 77 na mkutano wa 78 tunaenda kufanya pale Hezya, na kesho tutakuwa kata ya Isararo, na siku ya mwisho ambao tutafikisha mikutano tutakuwa pale Vwawa, ambao utakuwa mkutano wa 80, na ndio tutahitimisha mfululizo wa mikutano yote. Sasa ndugu zangu waliotangulia, niwashukuru sana, wameeleza kwa undani, wameeleza mengi, na mimi nimefurahi. Nilipouliza wapiga kura wa kijiji hiki ni 375, 376, 376. Sasa kata yenu ya Hezya ina wapiga kura 5,099, lakini jimbo la Vwawa watakaopiga kura ni 141,217. Kata yenu inachangia 5,000. Kijiji chenu kinachangia watu 376. Hizo kura 376 ndio zimetuleta leo kuja kuzifuata. Sasa wana Namwangwa, ombi langu tunaziomba kura zote hizo, isibaki hata moja. Au mnasemaje? Mtatupa zote au mtatupa nusu? Zote au nusu? Mna uhakika? Haya basi, kama ni hivyo, naondoka na furaha yangu kwamba 376 siku ile ya tarehe 29 nitakuwa nazisoma.
Aidha, mgombea huyo amewataka wananchi wa jimbo la Vwawa kwa ujumla wao kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura na kuhakikisha wanalinda amani na umoja wa taifa wakati wote wa mchakato mzima wa uchaguzi.
Chama pekee chenye uwezo wa kulinda amani, kulinda umoja wetu, kulinda utulivu wa nchi yetu ni Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo. Hakuna chama kingine chenye uwezo wa kutetea hii amani. Kwa hiyo niwaombe wana Namwangwa, tarehe 29 mwezi huu wa 10 tuwahi asubuhi na mapema. Mliojiandikisha kupiga kura, usivae sare ya chama chochote. Kama hii niliyovaa, hii ni sare, hairuhusiwi. Kama ni baskeli za chama, kama ni pikipiki, kuna sehemu zingine wamebandika makaratasi ili zisomeke kama pikipiki ya chama, itabeba wapiga kura. Lakini ukiiacha kama ilivyo, ikienda mpaka kwenye kituo cha afya, kituo cha kupigia kura, itakuwa tatizo, imebeba, imewapeleka watu.
Basi kama mtatumia njia hiyo ya baskeli zenu, unaiweka mbali kabisa kule, isiende pale karibu na kituo cha kupigia kura, ili kusudi wasije wakasema Chama cha Mapinduzi kimevunja sheria kwa kwenda na sare, kwa kutumia vipeperushi kwenda kwenye kupiga kura. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe wote mliojiandikisha mwende pale mkamchague mwanamama shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu, rais mwenye uwezo, rais mwenye busara, mwanamama mwenye upendo, mwanamama anayepambana usiku na mchana kutafuta maendeleo. Huyo tutashirikiana naye kuhakikisha tunapata barabara za lami, kuhakikisha barabara zinapitika, kuhakikisha madaraja yanakamilika. Tutapambana naye, tutashirikiana naye kuhakikisha vituo vya afya vinafanya kazi vizuri, madawa yanakuwepo, akina mama wanajifungua salama. Tutahakikisha shule zetu zinakwenda vizuri, tutahakikisha wakulima mambo yao yanakwenda vizuri.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Mtazamaji wa tazama ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Machifu wenye dhamana za kimila kulinda misitu wawezeshwa vitendea kazi. Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV, mimi ni Mindi Joseph. Machifu wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya wenye dhamana za kisheria na kimila katika kulinda misitu na mazingira wamekabidhiwa pikipiki tatu ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi, hususan katika juhudi za kurejesha uoto wa asili uliopotea kutokana na shughuli za kibinadamu. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Akizungumza wakati wa kukabidhi pikipiki hizo, mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda amesema hatua hiyo inalenga kuimarisha usimamizi wa rasilimali za misitu na kupunguza uharibifu wa mazingira unaosababishwa na ukataji miti ovyo na uchomaji wa mkaa, huku mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Mbeya Elika Yegela akisisitiza kutoa ushirikiano wa kutosha kwa viongozi wa kimila katika kutunza mazingira. Kwa upande wao, baadhi ya machifu wa wilaya hiyo wakatoa shukrani kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwa kuwapatia pikipiki, kwani zitaenda kuwarahisishia utendaji wao wa kazi. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambapo wahitimu wa shahada ya juu ya taaluma ya ununuzi na ugavi wametakiwa kuonesha uzalendo na utayari katika kulitumikia taifa kwa uadilifu na uaminifu, huku wakisimamia vyema viapo walivyoviapa.
Nora Damian na taarifa kamili.
Wito huo umetolewa leo na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, Jennifer Omolo, wakati wa mahafali ya 14 ya Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi, ambapo amesema taaluma hiyo imeendelea kukua na kuvutia wanafunzi wengi katika vyuo vikuu nchini, na kitu kikubwa kinachotakiwa katika fani hiyo ni maadili na uaminifu.
Kwa upande wa serikali na hata pia walezi wa kada hii, swala la maadili na weledi kwenye taaluma tunalichukua kwa uzito mkubwa, kwani limekuwa ni changamoto kubwa kwenye sekta hii ya ununuzi na ugavi. Nina imani kwamba wahitimu wa shahada ya juu ya kitaaluma ya ununuzi na ugavi mtaonyesha uzalendo na utayari wenu katika kulitumikia taaluma na nchi yetu kwa uadilifu na weledi. Ili kuendelea kuinua taaluma ya ununuzi na ugavi, natakiwa kama bodi ya kitaaluma kuongeza thamani katika mitaala yenu. Mathalan, kuwajengea uwezo wanataaluma wenu na kuendelea kuboresha mitaala ya kitaaluma ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya kiteknolojia na hivyo kuepuka wataalamu kukosa maarifa stahiki.
Kwa hiyo mimi hapa nimesimama mbali na kuwapongeza, kuwatia moyo, lakini kuwatahadharisha. Viapo mtakavyokula ni agano la nyinyi na jamii inayozunguka, lakini chini ya uangalizi wa Mwenyezi Mungu. Tunafahamu madhara ya kukiuka viapo. Kwa hiyo naomba niwatahadharishe kwamba ni vizuri tule viapo, lakini tuishi katika viapo hivyo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi amesema wameanza kutoa mafunzo maalum ya ukaguzi kwa wataalamu hao ili kuwajengea maarifa na ujuzi katika kukagua mnyororo mzima wa ununuzi na ugavi.
Tunaendelea kuzingatia suala la maadili na weledi katika kusimamia usimamizi wetu na hususan katika eneo la utoaji mafunzo ya kitaaluma na usimamizi wa mitihani. Tumeanza kutoa mafunzo maalum ya ukaguzi na njia za ukaguzi kwa wataalamu wa ununuzi na ugavi ili kuwajengea maarifa na ujuzi wa ukaguzi na njia zake ili bodi hii iweze kuwasajili wakaguzi wa mnyororo wa ununuzi na ugavi nchini watakaotumika katika kukagua utendaji wa mnyororo wa ununuzi na ugavi.
Hadi sasa serikali imetia nguvu na thamani yake imeonekana, na tunahitaji sisi wahitimu kwenda kuongeza thamani kwenye hii sekta ya manunuzi kwa kuhakikisha kwanza tunafanya hii masuala ya manunuzi katika professional way na katika kuzingatia miiko na maadili ya kazi ili kuweza kuboresha na kuipa thamani hii kazi, hii professional.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbeya mjini na Uyole, Anna Mary Joseph, amewataka makarani wa uchaguzi kutokuwa sehemu ya migogoro ama vyanzo vya malalamiko kutoka kwa mawakala wa vyama vya siasa katika vituo vya kupigia kura, na badala yake washirikiane vyema na mawakala hao ili kufanikisha zoezi zima la kupiga kura. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Akifungua mafunzo ya makarani waongozaji wa wapiga kura jimbo la Mbeya mjini na Uyole yanayojumuisha makarani 972 watakaosimamia uchaguzi katika vituo 900 ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya, msimamizi wa jimbo hilo Anna Mary Joseph amewasisitiza makarani hao kutoa vipaumbele kwa makundi maalum kwa kufuata taratibu.
Jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa kwa kushirikiana vyema na mawakala wa vyama vya siasa watakaokuwepo vituoni kwa mujibu wa sheria. Kutakuwa na mawakala mahali pale, tunaomba mshirikiane nao vizuri, msilete malalamiko ya aina yoyote. Ninyi ndio watendaji mtakaokutana na wapiga kura, hivyo hakikisheni mnazingatia unadhifu, lugha nzuri na kutoa kipaumbele kwa wapiga kura wenye mahitaji maalum watakapofika kituoni. Maana yake mnatakiwa muwe na huduma nzuri kwa wateja wenu. Wateja wenu pale nyie ndani ni wapiga kura, kwa hiyo muwe na huduma nzuri. Sio sababu ya migogoro, malalamiko, mfuate taratibu. Mtaelekezwa namna ya kuwahudumia makundi maalum. Kwa hiyo pia mzingatie mafunzo mtakayopewa na mhakikishe mnatimiza yale ambayo yanapasa nyie kutimiza kwenye kituo na si vinginevyo.
Baadhi ya makarani waongozaji wa wapiga kura waliopata mafunzo hayo Wamesema watakwenda kufuata sheria na kanuni za uchaguzi ikiwemo kuwahudumia watu wenye uhitaji maalum pamoja na kusimamia viapo vya kutunza siri, huku wakiwahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura katika siku hiyo.
Mafunzo tumeyapokea vizuri na pia tutaenda kuyatendea kazi. Tutaenda kufuata zile sheria zote ambazo zinatakiwa. Watu wenye mahitaji maalum watakuwa watu wa kwanza kupata huduma hizi, lakini pia tutasimamia zile sheria ambazo tumeelekezwa kama kutunza siri. Serikali yenyewe ndio ina mamlaka ya kuja kutoa majibu sahihi, lakini sisi kazi yetu kubwa ni kusimamia tu.
Kwa ujumla mafunzo haya tumeyapokea vizuri na tutaenda kuyafanyia kazi na tutaenda kudumisha amani katika vituo vya kupigia kura na kuhakikisha kila mtu anaweza kupiga kura na kumsaidia mtu yoyote yule mwenye uhitaji anayehitaji kupiga kura hiyo siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025.
Tunaomba siku ya tarehe 29 wajitokeze na tutahakikisha tutasimamia usimamizi huu wakati wa uchaguzi kwa haki. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kupiga kura. Kura yako haki yako, tujitokeze kupiga kura.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea moja kwa moja tunaungana na Pius Jaunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Sky TV.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima. Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance. Bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV. Sky TV.
Je, unafahamu mafanikio ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika kipindi cha serikali ya awamu ya 8? Ndiyo. Serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sekta ya utalii visiwani Zanzibar inaendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji, kwa kufungua, kwa kutunga sera, sheria na miongozo inayorahisisha uwekezaji katika sekta ya utalii. Katika kutekeleza malengo na mipango ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika kipindi cha miaka 5 imefanikiwa kutekeleza mikakati mbalimbali kwa kuongeza thamani na huduma katika sekta ya utalii visiwani Zanzibar. Mikakati hiyo ni pamoja na kuwashirikisha wananchi katika kuyatunza, kuyahifadhi na kuyatumia maeneo ya utamaduni na mambo ya kale, kuimarika kwa miradi ya uhifadhi na uendelezaji wa mji mkongwe wa Zanzibar, kuyaboresha maeneo ya kihistoria kwa kuyafanyia matengenezo makubwa, sambamba na kuimarika kwa uwekezaji katika maeneo ya kihistoria na mambo ya kale. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale imefanikiwa kuongeza matamasha yanayotangaza vivutio vya utalii, kuongeza uwekezaji katika miradi ya utalii, kupokea tuzo 6 za utalii kimataifa, kuongezeka kwa idadi ya watalii wanaotembelea Zanzibar, huku idadi ya hoteli za daraja la juu zikiendelea kuongezeka. Jitihada zaidi zinaendelea kuchukuliwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kukuza utalii na michezo na kuongezeka kwa taasisi binafsi zinazosaidiana na serikali kusimamia sekta ya utalii. Mafanikio ambayo yamechochewa na kutengenezwa kwa filamu za Royal Tour na Presidential Tour ambazo zimesaidia kutangaza vivutio vya utalii vya Zanzibar. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale inawapongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi zao za pamoja za kuimarisha utalii nchini Tanzania. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale inawashajilisha wananchi wote kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kuendeleza na kuikuza sekta ya utalii visiwani Zanzibar, na kuwakumbusha kuwa Watanzania wote kudumisha amani, umoja, utulivu pamoja na maridhiano katika kipindi hiki cha kuelekea na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Mungu ibariki Zanzibar. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika.
Sky TV.
Habari za kimataifa.
Ni habari za kimataifa. Karibu, naitwa Pius Jayunga. Bunge la Djibouti limepiga kura kwa kauli moja kuondoa kikomo cha umri wa uraisi, hatua inayofungua njia kwa Rais Ismail Omar Guelleh kugombea muhula wa sita. Kulingana na katiba ya nchi hiyo ndogo ya pembe ya Afrika, rais wa nchi hawezi kugombea tena baada ya kufikisha umri wa miaka 75. Hali hiyo ingelimzuia Guelleh aliye na miaka 77 kugombea katika uchaguzi ujao unaotarajiwa kufanyika Aprili 2026. Spika wa bunge la Djibouti, Dileita Mohamed Dileita, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba marekebisho ya kuondoa kikomo cha umri wa uraisi yaliungwa mkono na wabunge wote 65 waliokuwepo bungeni leo wakati wa kura hiyo. Kwingineko, maelfu ya watu waliandamana nchini Israeli Jumamosi usiku wakidai kurejeshwa miili ya mateka 13 waliouawa na kubaki ukanda wa Gaza. Maandamano makubwa yalifanyika Tel Aviv, Haifa na Jerusalem. Jukwaa la familia za mateka na wasiojulikana walipo limesema makumi ya maelfu walishiriki maandamano hayo. Anati Angresti, mama wa askari aliyeachiliwa, amesema mwanaye ana majeraha ya ujasiri na ameapa kutopumzika hadi mateka wote warudi nyumbani. Hamas imerudisha miili ya mateka 15 kufuatia makubaliano ya usitishaji mapigano.
Waisraeli wengi wanataka uchunguzi wa kitaifa kuhusu shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023, jambo ambalo serikali imekataa. Rais wa Marekani Donald Trump ameitaka Hamas irejeshe miili iliyosalia, akisema nchi zinazohusiana na mpango wa amani zitachukua hatua ikiwa hawatafanya hivyo ndani ya saa 48. Na hatimaye takwimu rasmi zinaonyesha kuwa hakuna jamaa wa wakimbizi waliofika nchini Ujerumani chini ya utaratibu wa kibinadamu wa kuunganisha familia tangu serikali ibadilishe sheria zake majira ya kiangazi. Serikali ilisitisha haki ya watu wenye hadhi ya ulinzi wa muda kuwaleta ndugu zao kwa miaka miwili, ikidai ni kupunguza mzigo kwa mifumo ya mapokezi na ujumuishaji. Ingawa kigezo maalum cha kiubinadamu kilianzishwa kuruhusu wenzi na watoto wadogo kuungana na wapokeaji katika visa vya kipekee, hakuna aliyewasili hadi sasa. Kila kesi inakaguliwa kwa usaidizi wa shirika la uhamiaji la kimataifa kabla ya kuwasilishwa Wizara ya Mambo ya Nje. Mbunge Clara Bunga kutoka chama cha mrengo wa kushoto cha Die Linke amesema masharti hayo ni magumu na kwamba serikali inazitenganisha familia za wakimbizi, huku mashirika ya misaada yakihofia kuhimiza maombi mapya kutokana na vigezo vizito. Mwisho wa habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Asante Pius Jayunga kwa mkusanyiko wa habari za kimataifa. Mtazamaji, ni wasaa wa kuelekea dimbani sasa kuangazia kimichezo, na hapa studioni nipo na mwanamichezo Johannes Michael, yuko tayari kutujuza yaliyojiri kwa upande wa michezo. Usiondoke.
Sky TV.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Michezo na burudani inaletwa kwenu na ZIC.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa amekabidhi kiasi cha shilingi milioni 15 kwa timu ya Singida Black Stars kama zawadi ya goli la mama kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Zawadi hiyo imetolewa kama pongezi kwa Singida Black Stars baada ya kuibuka na ushindi mnono wa bao 3-1 dhidi ya Flambeau FC ya nchini Burundi katika mchezo wa marudiano michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup uliochezwa Chamazi jijini Dar es Salaam na kufanya Tanzania kupeleka timu 4 zote katika hatua ya makundi, 2 klabu bingwa na 2 katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Sana sana. Pokeeni salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufuzu kuingia hatua ya makundi. Ni mara ya kwanza kwa Singida Black Stars kuingia makundi. Hii ni historia mpya, hongereni sana, na Mheshimiwa Rais anawapongeza sana kwa mafanikio haya makubwa. Tulikuwa na imani na nyinyi tangu mwanzo kabisa. Tulipoona ubora wa timu, tukawa na imani kwamba mwaka huu ndio ule mwaka ambao nchi yetu itaandika historia, kwamba timu zetu zote zitakwenda makundi. Tunataka timu zetu zote zicheze robo fainali, zicheze nusu fainali na zicheze zenyewe kwa zenyewe fainali kwa mashindano yote ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Kwa hivyo Singida Black Stars, hongereni sana sana, mmefanya kazi nzuri. Captain, hongera sana sana. Leo mmeshinda magoli matatu. Magoli matatu ni shilingi milioni 15, sawa na shilingi milioni 5 kwa kila goli moja. Kwa hivyo naomba niwakabidhi shilingi milioni 15 kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kennedy anataka kunichanganya, ananiambia na moja la kule kule mlidraw. Kwa hiyo ni milioni 15 za magoli matatu ya leo, kwa sababu magoli yetu ni kwa mechi ambazo mmeshinda. Sawa jamani? Lakini nataka niwatie moyo wachezaji. Muhimu ni kwamba Mheshimiwa Rais yuko na nyinyi, anafuatilia kila mchezo mnaocheza na anahakikisha anawaunga mkono. Kwa hivyo mnapocheza uwanjani, Kennedy njoo hapa, usipende tu hela za Samia alafu hutaki kusogea kwenye mic. Mnapocheza uwanjani mjue kwamba na Mheshimiwa Rais yuko na nyinyi. Kwa hiyo endeleeni kupambana, mna timu nzuri. Lakini naomba nichukue nafasi hii pia kuwapongeza wamiliki wa Singida Black Stars, viongozi, benchi la ufundi kwa uwekezaji mkubwa mlioufanya. Leo hii uwekezaji katika michezo Tanzania sio kazi ya serikali peke yake. Wanafanya serikali, wanafanya na sekta binafsi. Na Singida Black Stars imeonyesha uwezekano wa matokeo mazuri kutokana na uwekezaji.
Pongezi kwa timu za Tanzania ambazo zinashiriki michuano ya CAF ikiwepo Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars kuweza kufuzu katika hatua ya makundi kunako michuano ya CAF barani Afrika. Na moja kwa moja tunaenda kunako taarifa nyingine ambapo baada ya timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars kuibuka na ushindi dhidi ya timu ya taifa ya wanawake Ethiopia, mchezo ambao ulichezwa Tanzania, sasa timu hiyo imewasili Ethiopia kwa ajili ya mchezo wa marudiano ambao unategemewa kupigwa katika taifa la Ethiopia. Mjumbe wa kamati ya utendaji wa TFF ambaye pia ni mkuu wa msafara wa timu ya taifa ya wanawake Deborah Mkoya amezungumza baada ya timu hiyo kuweza kuwasili Ethiopia kuweza kuwakabili timu ya wanawake ya Ethiopia.
Na timu yetu ya Twiga Stars kwa kweli imekuwa nzuri, tumesafiri very comfortable na wachezaji wameridhika na safari na tumefika salama, na tuko hapa Ethiopia tukiwa pia tunajiandaa kuelekea kwenye mkoa ambao mechi yetu itachezwa, lakini wote wachezaji na benchi nzima la ufundi pamoja na viongozi ambao tumeambatana pamoja na timu hii tuko salama kabisa na tuna ari kubwa sana ya kuweza kujiandaa vizuri kisaikolojia kwa ajili ya mchezo wetu utakaochezwa siku ya Jumanne tarehe 28 ya mwezi huu wa 10. Naendelea kuwatoa hofu wa Tanzania. Timu yetu imeandaliwa vizuri, wachezaji wako na ari na nia nzuri kabisa ya kucheza na kupambana kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo nawahakikishia ushindi ambao sio ushindi mdogo mdogo, ushindi mnono. Wajiandae kusherekea Na timu yetu itaweza kufuzu kwa kwenda kucheza WAFCON, na tutegemee mazuri kutoka kwao, kwa sababu kweli wako na nia ya kuipambania nchi yao na kuweza kucheza kwa bidii zote ili kuweza kupata huu ushindi ambao tunausema. Kikubwa ni waombe wa Tanzania kuendelea kuiombea Tanzania, kuendelea kuombea wachezaji wetu ili Mungu aendelee kuwa upande wetu na wachezaji wetu waweze kuachieve yale ambayo kweli wameyapanga na kuyafikiria katika vichwa vyao. Tunaomba maombi yenu kwa ajili ya haya yote ambayo tunayasema na ambayo tumejiandaa kwa ajili ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania.
Kila laheri kwa Twiga Stars ambao mchezo wao utachezwa tarehe 28 mwezi wa 10 pale nchini Ethiopia. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya Fountain Gate Princess imetangaza kwa huzuni kubwa kifo cha aliyekuwa kocha wao mkuu Noah John Kayanga kilichotokea usiku wa Oktoba 25 jijini Dodoma. Kwa mujibu wa taarifa ya klabu hiyo, marehemu Kayanga alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali kuu ya mkoa wa Dodoma Benjamin Mkapa baada ya kuugua ghafla. Klabu hiyo imetoa salamu za pole kwa dhati kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huo.
Look who we are the dreamers. We make it happen, 'cause we believe it. Look who we are.
Pole kwa klabu ya Fountain Gate Princess kwa msiba ambao umeweza kuwakuta kuhusiana na kocha wao. Na moja kwa moja tunakuwa pipa hadi kimataifa ambapo ni miezi mitatu tu tangu Jamal Musiala avunje mfupa wa mguu fibula kwenye michuano ya kombe la dunia ngazi ya klabu, lakini star huyo wa Ujerumani amerudi uwanjani kuanza mazoezi tena. Musiala alipata majeraha hayo baada ya kugongana na kipa wa PSG Gian Donnarumma katika mchezo wa robo fainali ya mashindano hayo, na kurejea kwake mapema kumeleta faraja kunako kikosi cha Bayern Munich kuhusiana na mchezaji ambaye ni tegemezi zaidi na ni mchezaji ambaye amefanya makubwa zaidi na kikosi cha Bayern Munich ambacho kinashiriki Bundesliga pale nchini Ujerumani. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na huo ndo mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Mindi Joseph kwa ajili ya kuweza kuhitimisha Ulimwengu wa Habari kwa leo.
Michezo na burudani imeletwa kwenu na ZIC.
Asante Johannes Michael katika mkusanyiko wa habari za michezo. Mtazamaji, ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku.
Pili, mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Kwa maeneo ya Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya uwepo wa mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale yanayozunguka Ziwa Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu, lakini pia tunatarajia ongezeko kidogo la mvua hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Na mamlaka ya hewa inatoa tahadhari la vipindi vifupi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini, ikihusisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Pia mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika baadhi ya maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, ikihusisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Hivyo ni vyema kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa usiku wa leo, maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache.
Kwa maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, hususan pwani ya kaskazini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Lindi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Kwa maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua katika maeneo machache pamoja na ngurumo. Kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na ngurumo. Kwa mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari ya kutwa nzima leo, tupate muhutasari wake. Waangalizi wa kimataifa wa uchaguzi wazidi kuwasili Zanzibar, wafanya mazungumzo na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kimataifa, bunge la Djibouti laondoa rasmi kikomo cha umri wa urais. Katika michezo, Twiga Stars wawasili nchini Ethiopia kwa mchezo wa kufuzu AFCON. Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Sky TV. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kuungana nasi muda na wakati kama huu hapo kesho. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa ya habari, jina langu ni Mindi Joseph, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Sky TV.